Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwana familia. Hakikisha umesubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako. Taarifa ambayo tunaisogeza kwako hii leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni usiku ya uzinduzi rasmi wa wiki ya mwananchi, siku ambayo inataraji kufana kweli kweli hii leo kwa sababu Young Africans watakuwa na mkutano na waandishi wa habari kuanzia saa 5 asubuhi hii ya leo kuzungumza mengi zaidi, lakini kubwa na la zaidi ni kwa namna ambavyo mpango mzima ama mpangilio mzima ama ratiba nzima ya wiki hii ya mwananchi itazinduliwa na matukio ambavyo yatafanyika kuanzia leo Jumatatu, kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, ambapo Jumamosi ndo kilele cha tamasha lenyewe. Kama tunavyokumbuka, katika msimu ulioishia Young Africans walikuwa na mambo mengi kweli kweli katika siku ya mwananchi, lakini kubwa na la zaidi ilikuwa ni mara baada ya urejeo ama kumleta Haji Sunday Manara, basi Yanga waliweza kutambulisha slogan mpya ya THE RETURN OF CHAMPIONS, na ni slogan ambayo awali ilibezwa baada ya kuonekana haikufanya vyema zaidi katika msimu tu wa kwanza kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, Yanga wakishindwa kabisa kuvuka katika hatua inayofuata, wakitolewa katika hatua za awali kabisa. Kwa hiyo Return of Champions ikaonekana kama inasuasua, lakini iliendelea hivyo hata katika michezo ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, Yanga hawakufanya vyema, watu wakaendelea kuhoji msemo wa Manara ama ile kauli mbiu ya THE RETURN OF CHAMPIONS inakuwaje wakati mambo yanaonekana kwenda ndivyo sivyo. Lakini baada ya hapo Return of the Champions iliendelea kuishi na baadaye tukashuhudia basi Yanga wakiendelea kufanya vyema zaidi na wakatoa makombe matatu ambayo kwa msimu ulioishia walikuwa hawajayapata, yani msimu wa 2020 2021. Sasa msimu wa 2021 2022 Return of Champions ikafanya kazi, Yanga wakaanza na ngao ya hisani, ngao ya jamii, na wakalichukua kombe hilo kutoka kwa watani zao wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mara baada ya hapo Yanga wakatwaa kombe la ligi kuu ya soka ya NBC na baadaye wakamalizia na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa Return of Champions ikaonekana ikizaa matunda kweli kweli na mambo mazuri yakafanyika mara baada ya kutangazwa kwa kauli hiyo. Sasa msimu unaoanza wa 2022 2023 Yanga wanakuja na slogan gani? Na hili ndio jambo ambalo linasubiriwa hii leo kwa hamu kubwa kweli kweli, kutangazwa kwa slogan mpya ambayo itatembea kwa msimu mzima katika michuano yote. Kumbuka hii leo pia wakati Yanga wanapanga kuzindua slogan mpya, lakini kutaja ratiba nzima ya kuelekea tamasha kubwa la mwananchi ama wakizindua rasmi wiki ya mwananchi, Haji Manara pia alifungiwa na TFF kutokujihusisha na masuala ya soka. Watu wanasubiri kuona, je, Manara leo atazungumza ama itakuwaje? Kwa sababu Manara alisema bado yeye ni msemaji wa Yanga kwa sababu bado hajapewa ile nakala ya kesi yake ama ya hukumu yake. Tunaendelea kulifuatilia hili. Saa 5 kamili hii leo ndio itakuwa ni uzinduzi rasmi wa wiki ya mwananchi mpaka kufikia kilele tarehe 6 ambayo itakuwa ndio tamasha kubwa kabisa. Tujue pia Yanga watacheza na timu gani, lakini inasemekana Red Arrows pengine wakahusishwa kucheza na Yanga katika ile tamasha kubwa la siku ya mwananchi. Tuendelee kusubiri, tutakujuza, lakini kubwa zaidi hakikisha tuna subscribe channel hii, endelea kulike, kushare na kucomment, na tutaendelea kuzisogeza taarifa hizo hapa kwako pindi zinapojiri. Hii ni JAhctive TV na tumekuchagua, tutakuhudumia.